Baada ya kutokuwa na msaidizi katika upande wake kwa muda mrefu, Shomari Kapombe, wekundu wa Msimbazi Simba wameamua kumwongezea mchezaji ambaye pia ataenda kuwa msaada kwa upande wake. Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kutangaza rasmi leo hii kuweza kumsajili mchezaji Kelvin Kijili ambaye tunajua kwamba huyu anacheza kama beki wa kulia ambaye Shomari Kapombe ndio eneo lake ambalo huwa anacheza. Msimu uliopita mengi yalizungumzwa na watu kuhusiana na performance aliyokuwa nayo Shomari Kapombe kwa nafasi yake. Tunajua kwamba kuna muda alikuwa na majeraha, lakini kuna mambo alikuwa anaendelea kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Israel Patrick Mwenda, kitu ambacho kuna muda vilikuwa vinapelekea Israel Patrick Mwenda kutokuonesha viwango vyake au kiwango ambacho kitaridhisha mashabiki na uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Wekundu wa Msimbazi Simba wameona ingizo sahihi sasa hivi ni Kelvin Kijili akitoka katika klabu ya Singida Fountain Gate FC, na taarifa ambayo iko hivi sasa ni Israel Patrick Mwenda ameamua kuondoka kwenda kuviunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa kuhusu David Kameta Duchu bado haijawekwa wazi kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu hizi ndo mbavu za kulia ambazo zilikuwepo upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Kelvin Kijili akiwa na ubora ambao Wekundu wa Msimbazi Simba wameuona kutoka kwake akiwa na klabu ya Singida Fountain Gate FC, ataweza kuonesha upinzani mkubwa mbele ya Shomari Kapombe na kuongeza kitu kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kile kitu ambacho wamekitarajia kutoka kwake. Kwa upande wako tuambie, unahisi unaonaje usajili wa Kelvin Kijili? Ni usajili sahihi kuja kucompete pamoja na Shomari Kapombe? Maoni yako pia ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa mbalimbali kwa uharaka zaidi.